Karibuni nimemsikia mhubiri mmoja anasema kuna sababu ya kufungisha ndoa makanisani, mtu maarufu sana, yaani kwamba eti kuleta ndoa kanisani ni upagani.
Na kufunga ndoa makanisani ni la kipagani. Ngoja tukupe maandiko uone ndoa ya kwanza ilifungwa wapi. Twende Mwanzo sura ya kwanza, sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka ile 28. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambahacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, angalia hapo ndoa, wewe unataka kukwapua. Biblia inasema Mungu akawabarikia. Adam na Hawa hawakuvamiana. Bwana alipokwisha kuwaumba akawabarikia. Leo tunapomuona kijana wa kiume na kijana wa kike wanakuja madhabahuni, wanachokitafuta ni baraka za Mungu.
Na kanisa kubwa, manake anawapotosha vijana wetu waanze maisha ya ndoa kabla hawajafunga ndoa kanisani. Ndio maana yake anawafundisha yani Wakristo wasione haja ya kujitunza, kuishi maisha ya utakatifu. Anawafundisha yani wakengeuke, waende kinyume na neno la Mungu. Ndiyo maana yake. Na kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho, nyakati za unabii na ukengeufu umekuwa mwingi, basi watu wameinuka kupotosha maneno ya Mungu kwa faida zao wenyewe na kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Nasema msikubali ukengeufu wote utakaotokea miongoni mwenu, mukatae, wala siwepo mtu yoyote atakaye kufariji na kukuambia kwamba kufanya dhambi sio jambo baya.